Twasoma habari za mwana mpotevu, jinsi alivyomwambia babaye. Twasoma habari za mwana mpotevu, jinsi alivyomwambia babaye. Alisema, nipe sehemu ya mali yangu, sehemu inayoniangukia. Alisema, nipe sehemu ya mali yangu, sehemu inayoniangukia. Na alipokwisha kupewa haki yake, kijana huyo akaenda akakusanya kila alichokimiliki, akaenda nchi ya mbali. Alipofika akaitapanya mali kwa maisha ya anasa. Na alipokwisha kupewa haki yake, kijana huyo akaenda akakusanya kila alichokimiliki, akaenda nchi ya mbali. Alipofika akaitapanya mali kwa maisha ya anasa, akaendelea kutangatanga huku akiwalisha nguruwe. Akafikiri sana moyoni mwake, akarudi kwa baba yake, akaendelea kutangatanga huku akiwalisha nguruwe. Akafikiri sana moyoni mwake, akarudi kwa baba yake. Baba yake alipomwona alifurahi sana, akisema aliyepotea sasa amepatikana. Baba yake alipomwona yeye alifurahi sana, akisema aliyepotea sasa amepatikana.
Wakamfanyia karamu kubwa, shangwe, furaha, nderemo na vifijo, kwa maana aliyepotea mmoja wa familia ameonekana. Wakamfanyia karamu kubwa kwa shangwe, furaha, nderemo na vifijo, kwa maana aliyepotea mmoja wa familia ameonekana. Baba yake
Alipomwona alifurahi sana,
akisema
aliyepotea sasa amepatikana.
Baba yake
Alipomwona alifurahi sana,
alifurahi akisema
aliyepotea sasa amepatikana.
Ndivyo ilivyo hata mbinguni, mwenye dhambi mmoja anapomwamini Yesu, malaika humtukuza Mungu akisema atukuzwe, atukuzwe daima. Ndivyo ilivyo hata mbinguni, mwenye dhambi mmoja anapomwamini Yesu, malaika humtukuza Mungu wakisema atukuzwe, atukuzwe daima. Malaika huko mbinguni
Wakati mwenye dhambi mmoja anapomwamini Yesu,
malaika
huko mbinguni humtukuza Mungu
wakisema,
mwenye dhambi mmoja anapomwamini Yesu.